Dhihirishwa zile aibu zako mbele za watu, watu watashangaa, kila mmoja atashtuka aseme, ah, kumbe Hassan yuko namna hii, kumbe Muhammad yuko namna hii, kumbe ukhti Khadija yuko namna hii, namna hii, namna hii, na kadha kadha kadha, yakidhihirishwa yale mambo yako ya aibu. Kwa hivyo uzuri wa Uislamu ni mtu apende kusitiri aibu za wenziwe kama vile anavyopenda yeye kusitiri aibu zake. Ikiwa wewe hupendi kuonekaniwa uchi wako, wewe vile vile usipende kudhihirisha uchi za watu. Ikiwa wewe hupendi kusemwa vibaya, wewe vile vile pia usipende kuwasema watu vibaya. Ikiwa wewe hupendi kukejeliwa, na wewe usiwakejeli watu. Ikiwa wewe hupendi kuwasengenya watu, hupendi kusengenywa, na wewe usiwasengenye watu. Kwa hivyo miongoni mwa tabia njema na nzuri ni Muislamu kupenda au kujiepusha kutokufuatilizia mambo ya watu. Hasa tuko kwenye ulimwengu wa mitandawazi, mitandao. Usiwe mtu wa haraka sana kupenda kutumia simu yako katika kusambaza mambo ya aibu ya watu. Hifadhi, jaribu sana kuhifadhi. Na nitakutajieni baadhi ya nukati ambazo ni muhimu mtu aweza kuisambaza. Pengine yeye hakujua kwa kusambaza hivyo ni kumfedhehi mtu, lakini ni miongoni mwa kuwafedhehi watu. Mawiki kadhaa yaliyopita kuna video ambayo ilizungushwa ya mmoja katika mashekh ambaye shekhe huyu alikuwa anawaadhibu watoto, ana punish watoto, anamchapa, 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 anamchapa. Kulikuwa na bwana sijui alikuwa kwa wapi, akachukua ile video, akachukua video short clip, alafu akaanza kuisambaza kwenye magrupu ya watu ya watu ya watu. Hivi wewe ambaye umeanza kuchukua ile video ukaanza kurusha, lengo lako lilikuwa kwa nini kwanza? Naam, pengine lengo lako lilikuwa zuri, kuhadharisha watu wasifanye vitu kama hivyo, lakini kunayo misingi ambayo wewe waweza kuitumia katika kumfundisha mtu ama kumrekebisha mtu. Mfate mtu yule, mwambie ustadhi, hivi unavyowachapa watoto umevuka mipaka wewe. Hata kama ni kuwapanish watoto basi sio kwa kiwango hiki. Kama ni mwalimu ambaye fahamu zake ni nzuri atakuelewa, kwa sababu tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye akili ni yule mwenye kuipima nafsi yake, kisha akaandaa amali kwa baadaye kwa kukutana na Mola wake. Swali ni kwa yule aliyechukua video mara ya kwanza kisha akaanza kuisambaza, akamtumia huyu na yule na yule na yule, yule mwingine naye aliyetumiwa hakuweza kuyadhibiti yale na kuhifadhi na kuifuta, ushaona futa, na yeye akaendelea kuisambaza video kama ile. Yule wa kwanza, mimi swali langu ni yule wa kwanza, lengo lako au lengo lake lilikuwa ni lipi? Tuweni makini. Sasa video kama ile ilisambazwa na wengi wakaiona, Waislamu na wasokuwa Waislamu. Wale wasokuwa Waislamu walipoiona wakasema, kumbe hawa Waislamu ndivyo walivyo.